Hebu tusome kitabu cha Yeremia sura ile ya 31 mstari wa 31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Maana yake agano jipya ni kwamba nguvu ya Mungu, nguvu ya agano la kale ni kuzitii sheria na kuchunguza ni nani anayevunja sheria za Mungu. Anapelekwa kwa kadhi, anahukumiwa. Lakini wakati mwingine yule kadhi naye ana matatizo kwa sababu hatumuoni ndani yake. Lakini sasa agano jipya si kwa mfano wa lile lililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hili walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Kwa hiyo walishavunja lile agano la kuishi kwa kuchunguza sheria. Bali agano hili sasa, hili jipya la Bwana Yesu, ndio nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa Mungu wangu. Kwa hivyo unapofanyika kuwa spirit, yani kabla ya Yesu kuja kulikuwa hamna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, hawakijui. Kufanyika kuwa roho, maisha ya spiritual world wale walikuwa wayajui, wanamwabudu Mungu kupitia nini? Kupitia sheria. Sasa unapomwabudu Mungu in terms of spirit, unakuwa wewe, neno ni moja tu, upendo. Sasa kuwa na upendo, kufanyika kuwa Mungu ni pendo, manake huna kiburi, huna wivu, huna hasira, huna roho mbaya, huna usuda, mambo yote ya kilevi ambayo yanakupelekea wewe kufanya uharibifu kwa watu, yote unakuwa umeepukana nayo. Na kwa kuwa umeepukana nayo, unakuwa una nguvu ya Mungu ambayo inakuwezesha wewe kutamka ukaweza kufanya chochote katika dunia hii. Kwa hivyo ndugu zanguni, huu mfumo sasa wa ufalme wa Mungu ambao Yesu ndiye Kristo ni mfumo mgumu sana, bora hata ule wa sheria. Kwa sababu leo watu wanajidai kwa viburi. Ukishakuwa na kiburi tu wewe tayari wewe umeshakuwa na tabia za shetani, hauwezi kumpiga shetani. Lakini ukiabudu kinyume na Mungu Baba aliyeumba, yani ukiabudu, ukienda kumsifu na kumtumikia asiyekuwa Mungu Baba, ukatumikia wanadamu, ukawa unawahofu wanadamu baada ya kumhofu Mungu, wewe huwezi kushinda nguvu za giza. Kwa hiyo hapa napo pana elimu kubwa. Kwa zile amri 10 zinakuwa ndani yako, hakuna mtu atakaye kuchunguza. Ukishaziweza zile amri 10 ndani yako bila kufuatiwa na mtu yoyote, tayari unakuwa umeshinda nguvu za giza, unahamishwa kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sasa huu unaokuja kwa Yesu Kristo, ambao anakuja kutawala sasa, hakutakuwepo na kuhukumiana kwamba mwizi ni nani akatwe mkono, mzinifu afanyaje, kwa sababu watu watakuwa wameshavuka hizo level. Watu wameshafanyika kuwa roho. Watu wakishafanyika kuwa roho, hakuna mtu yoyote anaweza akaivunja sheria za Mwenyezi Mungu kwa gharama yoyote ile. Kwa hivyo ni wasii ndugu zanguni, tuelewe nini maana ya neema. Neema haivunji, haiondoshi watu kuelewa kwamba tufuate na kuabudu na kuziheshimu sheria za Mungu, bali sheria za Mungu zinakuwa ndani yako kuweza kujiongoza kutomwasi Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe bila kufatwa na mtu yoyote, ili uweze kushinda nguvu za giza na kupata mamlaka ya kutamka na kuweza kuhamishwa kuingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hii ndiyo maana ya ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Lakini Yesu alipomwambia Pilato kwamba ufalme wangu sio huu, ufalme wangu ni ule ujao, alikuwa anamwambia kwamba pamoja na kwamba yeye amekataliwa, alikuja kwa walio wake wakamkataa. Sasa baada ya yeye kukataliwa, ukisoma katika ile Mathayo 21:43 nasema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, watapelekewa taifa litakalozaa matunda. Kwa hivyo Yesu kama Yesu mwanadamu kuwa kukalia kiti cha enzi cha Daudi baada ya Waisraeli wenzake kumkataa, ule ufalme wa Mungu tena ulikuwa haupo kwake mpaka kipindi atakapokuja mara ya pili. Kwa hiyo akaingia katika mission namba 2 ya kumfanya sasa yeye kuwa kondoo kwa ajili ya watu wa mataifa na wenyewe wafanyike kuwa wana kwa kubali yeye kufa na kufufuka msalabani. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuja Na misheni mbili. Misheni namba moja ambayo ndio ilikuwa kubwa ni ya kurudisha taifa la Mungu duniani, kuwafanya makabila 12, kuwahukumu watu ya wana wa Israeli, kurudisha taifa la Israeli duniani. Ila walio wake walipomkataa, sasa mamlaka yote mbinguni na duniani ikabidi aende kuyachukua kwa nani? Kwa Ibilisi, kwa Shetani, kwa kwenda kufa na kufufuka. Alipofufuka akachukua mamlaka yote. Ina maana alituacha sisi ambao tunamfuata tuutafute ufalme wa Mungu, tumiliki nchi hapa duniani. Ndio maana Paulo anasema warithi sawasawa na ahadi ni sisi ambao tumemwamini Yesu kwamba ndiye Kristo. Lazima tumiliki katika dunia hii. Lazima tumiliki katika dunia hii. Kwa hivyo Yesu kusema ufalme wa Mungu, ufalme wangu sio ufalme wajao, ni kwake yeye, lakini wewe ufalme wako ni huu kwa sababu wewe umefanyika kuwa Kristo. Na atakapokuja sasa, wale waliofanyika kuwa Kristo, yale makristo atakayoyakuta, na wale waliokufa wakilitia jina lake kutafuta ufalme wa Mungu, ndio watakaotawala hapa. Hakutakuwepo na mtu atakayehukumiwa kwa sababu hawa watu sheria ilishakaa ndani yao siku nyingi. Kwa hiyo Yesu aliposema kwamba ufalme wangu sio huu, ufalme wangu ni ufalme ujao, alimaanisha kwamba yeye kama yeye wamemkataa, lakini wale wanaomkubali sasa mamlaka yote anaenda kuifia, na akifufuka basi wote wamepata mamlaka. Kwa hivyo mtihani wa wanadamu kwa muda wa miaka 2000 hii iliyopita ni wafuasi wa Yesu Kristo kuwa na taifa hapa kabla yeye hajaja. Na saizi ndio challenge tulionayo watu wa Mungu, tufanyike kuwa Makristo na tuwe na taifa hapa, tutengeneze mahala ambapo tutakuwa salama katika hii kipindi cha dhiki kuu. Alafu atakapokuja ndipo tutakapokwenda kumlaki kule Jerusalem. Hakuna mtu ambaye atanyakuliwa, wapendwa, kwenda mawinguni.